Mtazamaji wa Global TV, tupo katika wodi ya watoto katika hospitali hii ya Mwananyamala, na hapa nimekutana na mmoja ya watoto ambao wamewawakilisha watoto wenzake katika kupokea vile vitu ambavyo amekuja navyo msanii Nedy Music. Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa Malki.
Mike, umejisikiaje leo Nedy Music amekuja kukutembelea katika wodi hii ya watoto? Umekula keki pale nimekuona, umejisikiaje?
Nimejisikia furaha sana.
Okay. Na una wito gani kwa wasanii wengine?
Wasanii wawe na moyo kama hao.
Kama
Kama huyo.
sawa, asante.
Haya.
Kwa jina naitwa Sister Elizabeth Salu, ni afisa muuguzi msaidizi na pia ni muuguzi kiongozi katika wodi ya watoto.
Sawa, msanii Nedy Music leo amepata fursa ya kuja kuleta zawadi au kuleta msaada kwa watoto hapa. Ni vitu gani hasa ambavyo amevileta na mlikuwa na uhitaji na vitu gani hasa ili hata wale wasanii wengine au celebrities wengine ambao wanaona wapate fursa na wao ya kuja kuchangia chochote kitu katika wodi?
Ameleta vitu kwa mfano mabomba ya sindano ambayo pia tunahitaji nayo, ameleta dawa za usafi na zawadi nyingine kwa wagonjwa, kwa mfano sabuni, ni vitu ambavyo vinahitajika of course kila siku.
Sawa, katika wodi hii kuna watoto wangapi ambao ni wagonjwa?
Kwa leo kuna jumla ya watoto 40 katika wodi hii.
Na huwa mnapokea kwa siku watoto kama ngapi?
Watoto kama 15 mpaka 20 kwa siku.
Sawa, katika utendaji kazi ni changamoto zipi ambazo hasa mnakutana nazo mnatamani watu na celebrities kama hawa wasanii waigizaji waweze kusaidia?
Changamoto zipo nyingi, kwa mfano vifaa tiba vingine ni vichache, havitoshelezi kutokana na namba ya wagonjwa tunayopokea.
Sasa na wito wako sasa kwa wasanii wengine au celebrities wengine ambao wamefanikiwa lakini bado hawajarudisha fadhila kwa jamii yao?
Wito wangu ni kwamba tujitolee kuwasaidia wananchi, kwa sababu kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa hiyo yote yule ambaye ataguswa na chochote aweze kusaidia jamii yetu.
Neno lako la mwisho kwa Nedy Music?
Tunamshukuru sana kwa kweli kwa ujio wake, tunashukuru sana kwa msaada aliotoa. Mungu ambariki sana.
Asante sana.
Asante.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanunua kwa Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.